Kama nilivyokuahidi awali, hivi sasa tunaungana kwa njia ya moja kwa moja na gavana wa Kisii James Ongwae. Gavana, hebu tueleze ilikuwaje? Manake jengo hili ambalo limeporomoka lilikuwa limewekwa alama kuonyesha kuwa haliko salama na halipaswi kuwa kuendelea kujengwa. Nani wa kulaumiwa?
Asante, asante sana dada. Asante sana dada kwa hiyo swali umeniuliza. Hasa asubuhi tulikuwa kwa ofisi na gavana wa Nyamira, tulikuwa tunaenda pahali inaitwa Ikorongo, pahali kuna shida sana huko, na tuliambiwa kwamba hiyo building imeshaanguka, na within 5 minutes ya hiyo building kuanguka nilikuwa hapo. Mambo ya kwanza ambayo tulifanya ni disaster management yetu. Niliona kwamba zile shovels, excavators na hizo vitu zote zimekuja kwa scene, mambo ya ambulances na hata EMT staff kwa hospitali yetu ya Kisii Teaching and Referral Hospital tukawaweka on preparedness na hiyo kazi ikaanza. Nataka kusema saa hii vile information niko nayo ni kwamba kuna watu 46 ambao walikuwa wameshatolewa ndani. Kwa hao watu 46, 17 wamekuwa treated na wamekuwa discharged. 26 wako admitted. Kwa hawa 26, watatu wako na 23 wako na minor injuries na watatu wengine wako na head injuries. Na hospitali yetu ya Kisii imejaribu sana, wote wamepatiwa matibabu ambao ni ya hali ya juu, na hata tukitoka hapa na gavana wa Nyamira ambao tuko naye hapa John Nyagarama, tutapitia pia kwa hospitali na pia tutarudi hapo kwa maana tumeshaweka disaster management unit iko in place saa hii. Mataa nafikiria wameweka saa hii, kazi inaendelea, na hii mambo yote ni mambo ambayo imefanyika ambayo sisi wenyewe tunasikia, mimi mwenyewe nasikia vibaya sana, na pengine mambo ya kuangalia vile approvals zilifanywa, ni nani yuko in charge, mambo ya kuongea na National Construction Authority, hiyo ni mambo tutafanya kesho, si leo, kwa maana leo ni kuona wale ambao wako ndani, wako trapped ndani, wametolewa. Lakini nataka niseme kwamba hapa Kisii
Gavana, tueleze kama mnajua ni wangapi ambao bado wamekwama katika vifusi hivyo.
yes, nakusikia. Siwezi kukuambia namba, lakini tunaendelea, wanaendelea kuangalia vile tunafikiria bado kuna watu ndani, watu wanabaki ndani, pengine wanaweza kuwa wengi ama wadogo, lakini wanaendelea. Tukitoka hapa saa hii, kutoka kwa studio, tutaenda huko kuangalia vile kazi inaendelea. Lakini kitu mimi nataka kuambia Wakenya wenzetu pahali wako ni kwamba Kisii County Government na ile machinery tumeweka hapo, tutafanya ile tunaweza kufanya, tuone kwamba wale wenzetu wako ndani wametolewa.
Naam, Gavana James Ongwae wa Kisii hapo akiwa anaungana nasi kutueleza hali ilivyo kwa watu ambao wameweza kuokolewa kutoka kwa vifusi vya jengo hilo la orofa 9 lililoporomoka leo mwendo wa saa 5 asubuhi. Anatuambia kuwa watu 46 wameweza kuokolewa, wengine wametibiwa na wameruhusiwa kwenda nyumbani, takriban watu 23, lakini anasema kuwa